Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unaposikia mtu anasema ZUCHU ni mwimba taarabu tu yule, hamna chochote, upande wako wewe inakaa vipi?
Kuna watu wanasema yule asingekuwa WCB yule angekuwa mbali zaidi ya pale. Labda angekuwa hivi. Kwa sababu gani? Watu wako kitimu. Mtu anafanya kitu kizuri lakini kwa sababu ya timu inafanya mtu anamponda. Sababu ni kipaji. Yaani hata kama ingetokea popote, mimi ni shabiki wa ZUCHU sio wa WCB.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS_BILLION niko na mrembo ambaye imebidi tumtafute kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao amekuwa akimshabikia ZUCHU, lakini pia amepata airtime ya kuweza kututafuta na kuhitaji kuongea na sisi kuhusiana na mziki wa ZUCHU. Kwa nini ZUCHU kwanza, kabla tujaongea chochote?
Yaani imetokea tu, napenda voice yake, muonekano wake, huwa nafuatilia interview zake. Nimekuwa tu inspired.
Okay, sawa. ZUCHU amekuwa ni mrembo ambaye watu hawakutegemea kwamba angeweza kufika level kubwa ambazo tunaziona sasa hivi. Kwa upande wako ZUCHU unavyomuona anazidi kwenda level kubwa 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 kile inapoitwa leo, ni kitu gani ambacho huwa kinakujia akilini mwako?
Labda kwa kuwa mwenyewe pia anajituma, pia labda lebo aliyokuwepo ina support sana labda wasanii, na pia mimi naona ana kipaji, ndio maana imemfanya awe juu.
Okay, sawa. Na kwa sasa hivi tukija kuangalia level kubwa za wanamuziki wengi ambao wanafanya, ZUCHU anaonekana kwenda international sana. Umesikia kwamba kwanza ZUCHU ameenda mpaka Billboard?
Wow.
Ulikuwa hujasikia? Yeah, basi nikuinformia kwamba ZUCHU ilikuwa ni siku ya jana kwenye mitandao yake ya kijamii especially Instagram, tuliona anatangaza kwamba sasa hivi ameingia kwenye chati kubwa zaidi za Marekani kama miongoni mwa wasanii ambao wanasikilizwa, na ameshika nafasi ya 82 kwenye zile chati. Ni miongoni mwa vitu ambavyo uliwahi kuvitegemea labda kwamba ZUCHU anaweza kafikia hatua ya kwenda mpaka international.
Nilitegemea hilo kwa sababu anachokifanya kinaonekana, na ukipita huko mtaani wadada wengi ZUCHU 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 ZUCHU, yani kawa inspired kwa kila mtu. Ni baadhi ambao hawamkubali ZUCHU, yani ni wachache, kila mtu ni ZUCHU, yani kachafua yani hiyo nilikitegemea iko kitu kwa sababu kwake tu kukachafua hivi, nilitegemea hata nje pia atachafua hivyo hivyo.
Kuna watu walisema kwamba ZUCHU hawezi, ila ni kwa sababu yuko chini ya usimamizi wa Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki ambaye unaufahamu muziki, kwa ZUCHU hii unaweza ukamweka kundi gani? Ni kweli hawezi, ni kwa sababu anabebwa na Diamond Platnumz, ama uwezo wake pia mwenyewe unajitosheleza?
Kwanza mimi si shabiki wa WCB, ni shabiki wa ZUCHU. Kwa hiyo ninapokuambia kama nimeona kiwango chake alipofikia kule ni pazuri kwa sababu gani? Kama mimi ni shabiki wa, ningekuwa shabiki wa WCB ningesema labda kwa sababu mimi ni shabiki wa WCB ndio maana namuona ZUCHU yuko sehemu fulani. Lakini mimi namsifia ZUCHU, kitu anachokifanya yeye ndio kina. Ila mimi WCB hapana. Ni ZUCHU tu peke yake.
ZUCHU mwenyewe. Kwa maana yake kama ZUCHU asingekuwepo WCB, huenda pia usingekuwa humshabiki ama ungeendelea kumshabikia kwa sababu ni shabiki wake tu.
Kwa sababu ni kipaji. Yaani hata kama ingetokea popote, mimi ni shabiki wa ZUCHU sio wa WCB. Of course.
Unaposikia mtu anasema ZUCHU ni mwimba taarabu tu yule, hamna chochote, upande wako wewe inakaa vipi?
Kwanza kiukweli kwa mimi ninavyojua, kwa ninavyoona, watu wengi waliotokea kwenye taarabu ndio wana sauti nzuri. Ehe, maazi ya taarabu hata kaswida, na ndio maana hata Bongo Flava wengi waangalie Waislamu ambao walikuwa wanaimba imba kaswida, wengi ndio uaga, kwa sababu hata ukimwangalia Mbosso naye unamwona anavyoimba yale yani ni kama maazi ya taarabu pia kama maazi ya kaswida, yani ni hivyo. Ukitokea kwenye maazi hayo pia unakuwa ni mzuri zaidi, ila watu hawajajua kwani taarabu si ni muziki kama muziki mengine.
Kwa wale ambao wanakuwa wanampiga majungu kwa upande wako ukisikia, alafu ni mtu ambao unampenda sana, huwa inakuuma ama unaichukuliaje?
Yani kwa mimi sipendi, kwa sababu mtu anajua, kwani usimuunge mkono ukamshika mkono? Si unajua Tanzania tupo kwa makundi, yani tupo kwa timu. Kwa hiyo sengine mtu anajua anachokifanya ni kizuri, ila kwa sababu ipo kitimu inambidi amponde.
Anakuwa anamponda bila kuwa na
Sababu mimi niko timu fulani, yuko timu ile ile yule. Kuna watu wanasema yule asingekuwa WCB yule angekuwa mbali zaidi ya pale. Labda angekuwa hivi. Kwa sababu gani? Watu wako kitimu. Mtu anafanya kitu kizuri, lakini kwa sababu ya timu ndio inafanya mtu anamponda.
Yeah, okay, sawa. Okay, umesema wewe unamfuatilia sana Zuchu kidogo. Wimbo gani wa Zuchu ambao ukiusikia unahisi like yeah, hapa Zuchu aliimba?
Raha.
Raha. Kwa nini Raha, mrembo wangu?
Hey, nimejikuta tu. Of course zote nazipenda ila Raha zaidi. Raha na ile nyimbo yake ya kwanza inaitwaje?
Nyimbo ya kwanza kwanza.
Ya kwanza kabisa Zuchu.
Litawachoma.
Sio Litawachoma. Inaitwaje? Tuishie tu kwenye Raha. Maana Raha pia wana na Raha. Yaani ndo top kwangu.
Ni unapokuwa unamsikiliza Zuchu, kuna kipindi watu walikuwa wanasema kwamba ndo mrembo ambaye anakuja kuwa kama Beyonce wa dunia. Unapomsikiliza Zuchu, unakuwa unaipata picha ya msanii gani maarufu duniani?
I say. Ni msanii tu mkubwa baadaye. Maana hata nikisema ni mkompee na msanii wa nje. Sipati picha maana nampenda, ni ajue tu nampenda hivyo.
Ulishawahi kuwaza labda kuja kukutana na Zuchu kwenye maisha yako maybe?
Sikuwahi kuwaza. Ikija kitokea itakuwa vizuri.
Itakuwa vizuri. Okay, sawa. Kwa sasa hivi Zuchu amekutana na babake. Unajua mara nyingi wanasema kwamba familia ukiwa unaishi bila baba na mama sometimes kuna vitu ambavyo unavimiss. Tokea amekutana na babake amekuwa na furaha kuliko kawaida. Kwa upande wako unaishi na wazazi wake wako wote, unakutana nao wako wote, ama unaishi vipi kwenye maisha yako kabla tujaenda kwa Zuchu?
Mimi naishi na wazazi wangu wote wawili. Ila kwa sasa hivi nimeanza kufanya harakati zangu mwenyewe. Najaribu kidogo kuwapa space wazazi waendelee na wadogo zangu, kwa sababu mimi mwenyewe pia nafanya shughuli zangu ndogo ndogo. Kwa hiyo nimeamua kidogo sijatoka moja kwa moja. Huwa naenda nasalimia, narudi weekend na kuwa nao nini hivyo.
Na ile moment ya Zuchu kukutana na babake kwa upande wako uliiona mwanzoni?
Siku ambayo nilisikia ila sikufuatilia kihivi, ila nilisikia tu Zuchu, kwanza niliona ile baba yake Zuchu alivyokuwa analalamika, nikaja nikaona mama Zuchu akawa amejibu, ehe, ile niliona. Ila baada ya hapo sikufuatilia, nilikuwa nasikia tu sijui Zuchu, sikuwa nafuatilia katika engo za wazazi wake. Lakini mimi naona kama mzazi kaamua, hata kama alikosea, mzazi ni mzazi na hamna mtu aliyekamilika. Yaliyopita yamepita, hata iweje tayari wewe ni babako, yani hata iweje. Changamoto za wazazi zipo, unajua ujana ni mwingi na kila mtu ana ujana wake anavyoupitia. Kwa hiyo labda baba ujana ulimpitia, asamehewe tu, maisha yaendelee.
Maisha mengine yaendelee.
Usisahau kusubscribe, kulike